Mabao yaliyowekwa wavuni katika dakika za 25, dakika 38 za kipindi cha kwanza, lakini mengine mawili dakika 66 na dakika 69 yalitosha kuiwezesha Simba mnyama kupata ushindi mnono leo hii wa mabao 4-0 dhidi ya KMC kwenye uwanja wa KMC ambao Simba walikuwa wakiutumia kama uwanja wa nyumbani, ikiwa ni mechi yao ya 10 ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na hivyo kujiongezea pointi. Sasa Simba imetimiza pointi 25 na ipo kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa pia na wastani mzuri wa kufunga kwa sababu kipigo cha mabao 4-0 walichokipata leo KMC kwa maana ya ushindi wa Simba umewezesha Simba kufikisha mabao 21 huku ikiwa imeruhusu mabao matatu tu. Tofauti ya mabao ikiwa ni mabao 18, iko kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ikifuatiwa na watani za jadi Yanga na kisha kuna Singida Black Stars pamoja na Azam. Leo hii Simba tangu mwanzo wa mchezo katika mechi hiyo iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu, ikitazamiwa kuwa na ushindani mkali kutokana na ukweli kwamba KMC hivi karibuni wakicheza dhidi ya watani wa jadi wa Simba Yanga walionyesha kiwango kizuri sana katika mechi ambayo mwisho wa siku walifungwa kwa bao 1-0. Sasa leo hii ilitarajiwa KMC ya Mwalimu Mwalimu ionyeshe ushindani mkali dhidi ya Simba. Lakini nini kilichotokea? Ni kwamba KMC walionekana kana kwamba wamejipanga kushindana na Simba. Mwenyewe Mwalimu Mwalimu alisema kana kwamba namna pekee ya kujilinda ni kwa attack, ni kushambulia. Matokeo yake tangu mwanzoni mwa mchezo uundaji wa kikosi chake ulidhihirisha kwamba wamejipanga haswa kucheza, kupishana na Simba. Lakini ilikuwa vipi? Ni kwamba Simba leo hii Mwalimu Fadlu Davids kikosi chake alianza na golikipa Musa Kamara, lakini namba 2 baada ya Musa Kamara, namba 2 alikuwa Shomari Kapombe. Tatu leo hii hakuanza nahodha Mohamed Hussein Tshabalala, badala yake alianza Valente Nouma katika beki ya kushoto, lakini katikati mabeki wakati wawili walikuwa Shemalon Fondo pamoja na Chamou Karaboue. Yes. Katika viungo ile ukabaji kwenye mfumo wa baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo ile ukabaji, viungo watatu washambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Simba leo katikati walikuwa na Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Deborah Fernandez Mavambo. Lakini katika viungo watatu wa ushambuliaji, Jean Ahoua kwenye makaratasi alikuwa anaonekana anatokea upande wa kushoto. Yes, Jean Ahoua. Wakati kulia alikuwa anaonekana leo hii Ladack Chasambi, wakati katikati kulikuwa na Awesu Awesu ambaye leo alikuwa akikabiliana na timu yake ya zamani, maana msimu uliopita Awesu Awesu alikuwa katika klabu ya KMC. Kisha mshambuliaji kinara alikuwa ni Steven Desse Mukwala. Yes, striker refu kuliko goli, kuliko lango kwa mujibu wa Ahmed Ali. Lakini kwa upande wa KMC, kwa nini nilikuwa nasema leo hii walionekana kana kwamba wamekuja kuchuana haswa na Simba, kupishana na sio kukabia chini. Walianza na golikipa huyu Fabien Mutombora, golikipa kimataifa kutoka nchini Burundi. Lakini katika beki mbili leo hii alianza Lanso, ingawa hakumaliza mchezo, aliumia na kutoka, kuwezesha kuingia kwa Salum Athmani aka Stopa. Lakini kushoto leo hii walianza na Rahim Shomari, mchezaji wa timu ya taifa ya vijana wa umri chini ya miaka 20, mchezaji bora chipukizi katika msimu uliopita 2023-24. Mabeki wa kati leo hii kwa mara ya kwanza alirejea kikosini Ismail Gambo ambaye tangu msimu uanze alishindwa kuitumikia timu yake akiwa katika timu ya taifa ya mchezo wa mpira wa miguu wa ufukweni, beach soccer. Hakuwa peke yake Ismail Gambo, alikuwa na Juma Shemvuni. Lakini katika viungo wawili pale kati alikuwa na Pasco Musa, Pasco George Musa, Pasco Musa pamoja na mbali na Pasco Musa alikuwepo Kenny Ali Mwambungu. Katika viungo watatu wa ushambuliaji leo hii alikuwa na Redemptus Musa, upande wa kulia kulikuwa na Jean Nzeimana, kushoto Ibrahim Elias Mao, wakati katikati kulikuwa na Redemptus Musa kama nilivyotoka kueleza awali, huku mshambuliaji kinara leo hii akianza kijana Akram Nuhu aka Haaland. Akram Nuhu Muhina aka Haaland ndiye alikuwa akicheza hapa. Kwa lugha nyingine, KMC nao kwenye makaratasi walionekana kuanza na mfumo baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Nini kilichotokea? Simba tangu kuanza kwa mchezo leo hii mwalimu Fadlu Davids alikuja na mbinu kali mbili ambazo ziliwamaliza kabisa KMC. Nayo ni ipi?
Kwanza kuhakikisha muda wote wanacheza katika nusu ya pili ya uwanja, kwa maana nyingine kwenye eneo la KMC. Simba walikuwa wakija kwa wingi katika eneo hili, huku kwenye sehemu za pembeni, kwenye flanks tunasema sehemu ambayo huwa wanapatikana wawinga kwa Ladack Chasambi, na huku upande mwingine ambako alikuwa anaonekana Ahoua kwenye makaratasi, walikuwa wanafanya kile, kuna kitu kinaitwa dual wave concept. Kwa lugha nyingine ni dhana ya kucheza mande dhidi ya mpinzani. Kwa vipi? Ni kwamba huku alikuwa anaonekana Ladack Chasambi kwenda kwa Rahim Shomari, lakini hakuwa peke yake. Muda mwingi alikuwa anapata support kutoka kwa Shomari Kapombe ambaye mara zote alikuwa akicheza eneo hili, na tena wakati mwingine akiingia ndani akifanya ile kitu tunasema underlapping. Kama ilivyo kawaida Simba msimu huu mabeki wake wa pembeni wamekuwa akicheza hivyo. Vivyo hivyo alikuwa akifanya Valentin Nouma, yeye alikuwa muda mwingi akija kucheza huku katikati ya Lanso na beki wa kati, kwa maana kwa kina Ismail Gambo alikuwa anaingia ndani. Wakati huo huo Ahoua au wakati mwingine huyu Steven Desse Mukwala mshambuliaji, lakini alikuwa akienda huku au akienda huku kwa ajili ya kwenda kuongeza kufanikisha huo mpango unaitwa dual wave concept, kushambulia mande. Matokeo yake Simba katika kushambulia wakati huo huo aliyekuwa nyuma hapa kwa maana Awesu Awesu alikuwa achezi mbali na mshambuliaji, lakini pia Deborah Fernandez Mavambo naye alikuwa achezi mbali. Matokeo yake muda mwingi wa mchezo Simba walikuwa wamerundikana katika eneo la KMC kuanzia dakika ya mwanzo wa mchezo mpaka kipindi cha kwanza kinakamilika. Ni muda ambao Simba walikuwa wakimiliki mpira wakicheza muda mwingi na kulifikia lango la KMC mara kwa mara. Na kingine cha pili ni kwamba Simba leo hii uchezaji wao, pasi zao haukuwa ile kucheza soka biriani, mpira wa kuvutia wa kupiga pasi kushoto, kulia na nyuma, la hasha. Kuvutia kwao leo hii, kumiliki kwao kulikuwa mpira wa moja kwa moja. Pasi nyingi za Simba leo hii zilikuwa ni za kwenda mbele tena kwa haraka kiasi ya kwamba walikuwa na suffocate safu ya ulinzi ya timu ya KMC, na wachezaji wote wa KMC waliokuwa wakilazimika kuja kuongezeka au kusaidia kazi ya kuzuia, huku mbele wakimwacha dogo Akram akikosa msaada kwa sababu mipira ilikuwa haiji na wachezaji wengi wa KMC wakilazimika kuungana na wenzao katika eneo la kuzuia. Ndio matokeo yake ni nini? Ndipo Simba wakapata bao la utangulizi katika dakika 25 lililowekwa wavuni na mchezaji wa zamani wa KMC Awesu Awesu. Alikuwa amesimama eneo zuri, ikiwa ni baada ya KMC kupata mpira uliokuwa mikononi mwa golikipa Fabian Mutombora. Kwenye kuanzisha kwake alifanya makosa, aliupiga bila kuwa na lengo kwamba umfikie nani. Simba waliunasa, saa hiyo akabadilisha kutoka umiliki wa mpira wa KMC ukawa umiliki ni wa Simba. Mpira ukapasiwa kwa Ladack Chasambi, alikuwa kwenye kiwango bora, akachomoka nao, sote tunakumbuka vizuri, kabla ya kupiga kati ambako Steven Desse Mukwala katika harakati zake za kutuliza alikwenda chini, lakini alihakikisha anatoa pasi kwa Awesu Awesu aliyekuwa peke yake na kufunga kirahisi bao la utangulizi. Katika dakika ya 38 Simba wakapata penalty. Penalty ambayo ilisababishwa na nani? Na beki mbili wake ni Shomari Kapombe aliyekuwa amechaji kwa kuingia ndani kama nilivyotoka kueleza, akiwa anafanya ile kitu tunasema ku underlap. Ndani ya 18 beki mbili wa Simba alikuwa amepatikana katika eneo la KMC ambako alifanyiwa madhambi. Penalty iliyofuatia hapo madhambi alifanyiwa na Rahim Shomari. Penalty imepigwa kwa ufundi na Jean Charles Ahoua kuiandikia Simba bao la pili, sote tunakumbuka vizuri. Kipindi cha pili ndipo mabao yakaongezwa zaidi. Simba ikiendelea kucheza kwa mtindo huu, Edwin Charles Balua na baadaye Ahoua akafunga baada ya kunasa mpira uliotokana na Ismaili Gambo kuteleza katika harakati za kutuliza. Lakini aina ya uchezaji wa Simba ulikuwa ni ule ule, isipokuwa dakika 15 za kwanza baada ya kipindi cha pili kuanza, walau KMC walionekana kubadilika, wakafanya mashambulizi kadhaa takriban matatu, mojawapo lilimkuta Ibrahim Elias Mao kwa bahati mbaya sana, baada ya kuwatoka walinzi kadhaa wa Simba, badala ya kutoa pasi kwa Rashidi Chambo alikuwa kwenye nafasi nzuri, akitaka kufunga mwenyewe, jambo ambalo liliwafanya wakose fursa ya kufunga. Simba baadaye wakaamka wakamiliki zaidi mpira. Kwa nini Simba walitawala zaidi leo? Kwa nini wakapata ushindi mnono wa mabao 4? Ni kwa kile nilichokieleza, kucheza kwa mpango kazi wa mwalimu Fadlu Davids, kushambulia moja kwa moja na hasa kwenye maeneo pembeni wakifanya hiyo kushambulia mande, wachezaji zaidi ya mmoja wakimwelekea beki wa pembeni, kwa maana upande alioanza kucheza Lanso kabla ya kutoka na kisha Ismail Gambo kwenda upande huo, wakati Salum Athman stopa akiungana na Shemvuni kucheza kama beki wa kati. Hiyo ni njia mojawapo iliyowezesha Simba kupata mafanikio. Lakini lingine kubwa, Simba leo hii waliapply, walitumia kitu concept, dhana inaitwa gegen pressing. Gegen Gegen pressing. Gegen pressing kwa wale wanaofuatilia mpira wa soka la kimataifa amekuwa akitumia sana Klopp, kocha Jurgen Klopp wa aliyekuwa Liverpool, kwa maana kwamba ukipata mpira mpinzani Simba wachezaji wao ndani ya sekunde 6 wanahakikisha wamekuvamia, waurejeshe mpira kwenye himaya yao, na wanakufuata wachezaji sio tu mmoja, wanakufuata wawili mpaka watatu ndani ya sekunde 6. Kama hawajaupata, kila mmoja anatawanyika kwenda kwenye nafasi yake. Hiyo kwa kiasi kikubwa iliwafanya KMC kwa mtindo wa uchezaji wa mwalimu Mwalimu wa kuanza ujenzi wa mashambulizi kwenye eneo lao, kwa kiasi kikubwa walishindwa leo hii, kwa sababu kila mara walipopata mpira Simba waliona kana kwamba wao ndio wenye haki miliki ya kuwa na mpira, walivamia na kunyang'anya ama kuwalazimisha wachezaji wa KMC kufanya maamuzi kwa haraka, wakitoa mipira nje ama kujikuta wakiosha na mpira kuwakuta tena Simba ambao wakawa wakirudi tena na tena na tena. Simba walikuwa kwenye kiwango bora sana pindi walipokuwa hawana mpira, kwa sababu walitumia concept hii, dhana hii ya gegenpressing ya kuvamia kama mbwa mwitu ndani ya sekunde 6 kurejesha mpira kwenye himaya yao. Lakini la pili, sababu nyingine ni ile ya kwenda kwa haraka moja kwa moja. Mwisho wa siku KMC leo hii tofauti na vile walivyoonyesha dhidi ya Yanga, ushindani walioonyesha kwa kushambulia kwa kushtukiza, leo hii hizo fursa hawakuzipata za kutosha kabisa. Badala yake ni Simba ndio waliofika mara nyingi, na pengine ushindi huu wa mabao 4-0 kwa aliyeshuhudia anaweza kusema kana kwamba Simba wangeweza kufunga mabao mengi zaidi, kwa sababu zipo nafasi zilipotezwa na Jean Ahoua, Steven Desse Mukwala pamoja na Valentin Nouma katika baadhi ya nyakati ambazo mipira iliwaangukia. Lakini pia Ladack Chasambi. Jambo lililowamaliza kabisa KMC ni kwamba Simba katika kipindi cha pili, Mwalimu Fadlu Davids baada ya kuona Mwali amefanya mabadiliko kadhaa kwenye kikosi chake, kuingiza wachezaji kama Darwesh Saliboko, naye akafanya mabadiliko kuongeza nguvu mpya kikosini. Wakaingia wachezaji kama Edwin Charles Balua aliyekuja kufunga bao katika kipindi cha pili, ni miongoni mwa mabadiliko aliyofanya Mwalimu Fadlu Davids. Lakini pia katika eneo la kati alikuja kuingia Mzamiru Yassin kuongeza nguvu kutoka kwa Deborah Mavambo. Lakini maeneo machache ambayo Simba anapaswa kufanyia kazi ni juu ya pasi kutokea eneo la kati, hasa Mavambo. Kuna pasi kadhaa za mbali alikuwa akizipoteza licha ya kwamba alicheza vizuri mpaka wakati anatoka. Lakini pia juu ya kukabiliana na mashambulizi ya kushtukiza, ambapo alipoingia Hussein Kazi kuna nyakati chupu chupu KMC wapate bao la kufutia machozi kutokana na mashambulizi ya kushtukiza, wakati ambapo Simba walikuwa hawajajipanga vyema na yeye Hussein Kazi alikutwa na kisanga hicho. Kwa lugha nyingine, Mwalimu Fadlu Davids ana mambo mengi chanya katika mechi hii wakati wakienda mapumziko ya tunasema FIFA breaks, kabla ya kurejea kucheza mechi za kombe la shirikisho barani Afrika, mechi yao ya kwanza ya kundi A dhidi ya Bravos do Maquis ya kule nchini Angola. Ana mambo mengi chanya, lakini kuimarisha tu eneo hilo la kuhakikisha wanaposhambulia kwa kushtukiza, basi wajitahidi kukabiliana vyema na mashambulizi hayo, kwa sababu vinginevyo yanaweza kuwapa madhara. Lakini pia kutumia na vyema nafasi wanazozipata, kwa sababu kabla ya mechi ya leo hii Simba ilikuwa imepiga mashuti 78, imefunga mabao 17. Hivyo si vibaya wakaongeza uwezo huu wa kubadilisha nafasi kwa mabao na hivyo kujiongezea uwezekano wa kufunga mabao mengi kila panapostahili. Itakuwa vipi? Ni kuendelea kusubiri kuona namna ambavyo moto huu wa Simba leo hii utakavyoendelea katika mechi 20 zilizobaki za ligi kuu na pia michuano mbalimbali ya kimataifa inayoshiriki, hususan katika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika CAF, na kadri watakavyoendelea ikibidi mpaka kufika nusu fainali na fainali. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.